Baada ya maneno ya hapa na pale kwa watu wakizungumzia kuhusiana na ufanyaji wa kazi wa WCB Record Label, haswa pale msanii anapotaka kuleft na kuendelea na harakati zake zingine, watu wakianzia kwa Harmonize pale ambapo alihitajika alipe shilingi za Kitanzania milioni 600, watu wakaanza kusema kwamba utaratibu wa WCB sio utaratibu mzuri kwa wasanii, umekuwa kama ukiwanyonya, na haswa pale ambapo msanii anapotaka kutoka anatajwa kiasi kingi sana cha pesa. Hivi juzi tu Rayvanny ameleft kwenye record label hiyo ambapo alihitajika pia alipe kiasi cha pesa, kitu ambacho kilizua maneno tena, na hata mkongwe katika masuala ya production kwa Tanzania P-Funk Majani alizungumzia na kusema kwamba WCB Record Label ni lebo ambayo inafanya kazi katika mtindo wa kuwanyonya wasanii. Akatolea mfano katika record label yake msanii anapata asilimia 70 na management inapata asilimia 30, kitu ambacho kimekuwa tofauti. Kama unakumbukumbu vizuri, Harmonize alipokuwa airport alizungumzia kuhusiana na mikataba WCB, ambapo alisema kwamba msanii anapata asilimia 40 na management inapata asilimia 60. Sasa CEO wa WCB Record Label Diamond Platnumz akifanya interview kwenye moja kati ya chombo cha habari akiwa nchini Ujerumani mara baada ya shows, miongoni mwa vingi ambavyo alivizungumzia ni kuhusiana na swala ambalo watu wamekuwa wakilizungumza, utaratibu na ufanyaji kazi wa WCB Record Label, ambapo amezungumzia vile ambavyo watu wanasema kwamba msanii ananyonywa, msanii anapohitajika kulipa pesa nyingi pale ambapo anataka kulefti, watu wanasema kwamba kuna unyonyaji na sio kitu kizuri kwa msanii, unakuwa kama unamnyonya. Sasa sisi kama Rick Media na eTrending tunakusogezea maelezo mafupi ya Diamond Platnumz akizungumzia kuhusiana na hili swala la watu kusema msanii anapotaka kutoka kulipishwa pesa nyingi ni kama kumnyonya.
Anakosea mtu kishafika hapo, anataka ajikatae tu aondoke, yani kama mimi nasepa zangu. Unasepa vipi wakati ni biashara hii? Watu waliwekeza fedha. Kwa hiyo ina maana ilikuwa mwanzo lazima kwenye namna watu kuongoza, na mwanzo ilikuwa kidogo serikali haifahamu, sio sana kufuata mambo. Ilikuwa inaonekana kama wasanii wanaonewa, sio kuonewa, it's a business, biashara. Una invest more than hata milioni 500, milioni 600. Shilingi chukua ningeenda kulima mahindi. Naekeza kwenye kichwa cha sanaa kwa kutegemea kwanza kiuzike muziki ili return yangu irudi, ili show upate. So msanii anakuwa, ndio maana wasanii Wasafi wanapata ukubwa na fedha nyingi, wanakuwa wanajiita hadi matajiri kwa sababu waliekezewa fedha.